Grupu lako ni grupu gani?
O positive.
O positive. O positive. Leo ni siku ya ngapi leo?
Leo siku ya saba.
Siku ya saba. Haya. Kitu gani unaweza ukaniambia?
Eh,
Kitu gani unaweza ukaniambia?
ndo kama nilivyokwambia,
Yaani afya yako ukiitizama, kipi unakiona na kipi ukioni? Yaani hali yako ikoje? Yaani ukiitizama.
yani afya yangu kuhusu mkojo ule ulikuwa unanisumbua sana.
Mm. Halo. Ah, afya yako ikoje? Hebu nihadisie afya yako ilivyo.
Afya yangu yani
Woke una matatizo mawili, kansa, sawa, kuhusu swala la mkojo na swala la HIV, sawa. Kwanza tuanze na HIV, hali yako ikoje ukijisikilizia mwenyewe afya yako?
Sijajijua kwa sababu najiona naendelea vizuri.
Na mimi nilivyokuwa nakwambia umebadilika, siku niliyokuja na ndugu yako na leo naona tofauti, lakini wewe si ndio mgonjwa? Wewe ndio unaijua vizuri afya yako kuliko mimi.
Najiona naendelea vizuri,
Ndio nakuuliza, vipi afya yako, unaendeleaje?
naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Haya, una cha kuniambia dadangu?
Cha kukwambia kuhusu hiyo, nakojoa mara kwa mara, mara kwa mara, mara mpaka silali.
Mm,
Silali kama vile ikishafika saa 1
mm,
naweza nikaenda chooni, alafu naingia ndani naenda tena.
mm, mm.
Alafu kama unavyojua vyoo vyetu vya Uswahilini saa ingine unaweza na mtu unaishi labda na wapangaji, unaweza ukaenda ukamkuta mwenzako kule, inabidi
Mm, ikawa tatizo.
kwa hiyo yani hiyo hali yani ningepata hii hali yani kupungua kidogo, angalau nipate usingizi, ningekuwa yani ningekuletea taarifa nzuri, yani ningeweza hata kuiandika.
Mm, mm, mm.
Sasa nashindwa kuiandika kwa sababu hiyo.
Mm. Unashindwa kuiandika kwa sababu hiyo, lakini kwangu mimi ni taarifa nzuri sana.
Ndio.
Mm. Halo, salama, hali yako? Nivumilie tu dakika 7 hivi au 8 tutaongea. Kwangu mimi ni taarifa nzuri sana, na hayo madonge ndio yanasababisha hiyo kansa hiyo. Asilimia kubwa mnaokula hizo karanga mnapata hiyo changamoto. Ikitokea umepona, kitu gani unajifunza dadangu, au kitu gani uta
Yani sijui nikwambie, ikitokea nimepona,
mm.
mimi na yani sijui nitaokoka, sijui yani nitakuwa maana mpaka sasa hivi
Sasa hiyo mimi ndo nashindwaga kuielewa. Hebu labda unifasirie vizuri, kwa nini unataka kuokoka baada ya kupona?
yani sitafuata tena mambo yaliyopita yani au nyuma, sitarudisha tena huku mbele yangu.
Hutoyarudisha mbele yako, yatabaki kuwa nyuma yako.
Yatabaki kwa nyuma yangu. Na unajua vitu vingine vinatokea huku, unakwenda pasipo kujua. Unaweza kukutana na mtu labda huyu mtu hamjapima, hamjafanya nini, au hata kama wote mko wazima,
Lakini kuna kitu mimi nashindwa kuelewa, hebu nisaidie wewe. Kwa mfano, mimi nimeenda kuchumbia sehemu, si ndio? Nikatakiwa bwana pima, nikapima, nawe mchumba akapima, wote tukawa salama, tukafunga ndoa. Tunaendeleza desturi ya kupima au kupima kwetu kunakuwa ni pale pale kwa sababu tunataka kuona?
Ni pale pale, ni pale pale. Alafu huku kunakotokea, wewe unasema hivi, mimi na huyu tumepima, tuko salama.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo wewe yaani unajiachia. Sasa huwezi ukajua mwenzako yale matendo anayofanya inakuwaje.
mm, mm.
Lakini kama wote
Lakini kwa nini sijaona mwanamke anasema yeye yuko mmoja? Jana ndio nimeshangaa katika wagonjwa zaidi ya 100, yeye ndio anasema alikuwa mkorofi, lakini wanawake wote wanasema wao walikuwa perfect, isipokuwa wanaume zao. Wanaume zao walikuwa tulia kabisa. Kwa nini wanawake ni wabinafsi sana?
kama mimi, hapana, mimi sio binafsi. Yaani mimi nasema kitu ambacho kipo kwangu, ndo simsemei mtu yeyote.
Mm, mm,
Kwa hiyo unaweza kusema mimi nimekaa nimetulia. Sasa unakuja msikia mwenzio labda ana mtoto sehemu nyingine ana kaoa.
mm,
Kwa hiyo ile pale wewe unakaa unaendeleza utulivu wako. Siku mbili tatu labda umepata ujauzito.
mm.
Maana tuna wengi tunapima siku ambayo ujauzito.
Kwenye ujauzito ya.
Unaenda kule unakuta anajiuliza, mbona mara ya kwanza ilikuwa hivi na hivi na hivi, unajiuliza. Alafu unashindwa kumwambia mwenzako.
Mm, mm,
Kwa hiyo unamwambia, ni lazima umwambie.
mm, mm,
Unaambia hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu yeye sasa haonekani kushtushwa.
mm, mm,
Anakipokea kile kitu kama kawaida fulani. Wachache sana wanaoshtushwa, lakini yeye anakipokea kama kawaida fulani.
mm,
Kwa hiyo hapo ndo tunahisi kuwa huyu lazima atakuwa alikuwa anajua muda mrefu.
mm, mm. Kwa hiyo unachomwahidi Mungu utaokoka sasa.
Yaani hata kama nisipookoka hivi kanisani, lakini yale ya huku tena itakuwa ni basi,
Mm, mm. Yale ya nyuma utayaacha nyuma.
tayaache basi.
Kwa nini unafikiria kuyaacha?
Kwanza umri umeshakwenda,
Kwa hiyo ni sababu ni umri.
umri ushakwenda, vitu vingi ushajifunza, mambo vingi mpaka mimi mwenyewe nilikata tamaa ya kuishi.
Na vitu vingi umeviona, kwa hiyo hakuna jipya. Mm. Okay. Kwa sasa hivi uhai, yani ile appetite ya maisha imerudi tena.
Kama nitapata kupona au kama yaani
Sasa hivi nimepata mstari mmoja, sijapata miwili.
ndio nasema kama nitapona,
Ili uwe positive unatakiwa na mistari mingapi?
sijajua, sijui lolote.
Unaweza ukasoma hapa ukaelewa kwenye hizi picha.
Miwani ndo sijabeba, miwani sijabeba, ila nitaenda kusoma nyumbani.
Utaenda kusoma nyumbani. Sasa mimi nitakupima tena baada ya siku 20.
20.
Ili nithibitishe hichi nilichokipata leo. Leo nimepata negative nzuri sana sana kabisa.
Na kipimo hichi kikitoa negative hii, basi hiyo ni negative kweli kweli, si negative ya ubabaishaji. So hichi ni kipimo ambacho si cha masihara. Kwanza, kwa mujibu wa imani yako mshukuru Mungu, lakini kuwa makini. Lakini umakini ni kumwomba Mungu tu, kwa sababu unaweza ukapima kwanza, lakini huko mbele huwezi kupima. Kwa hiyo kikubwa, tumia dawa kwa maelekezo niliyokupa. Ndani ya siku 20 nitakupima tena. Kutoka leo hesabu siku 20. Kwa hiyo nimekutibu kwa muda wiki moja.
Moja.
Kwa hiyo nakupa tena siku 20. Tuombe Mungu tukutane tupime. Sawa dada? Haya, wapelekee wapige picha waweke kwenye faili.